Unyamani?
Sana, dalili zote zipo. Na kwa sababu tumejipanga, yani Simba kuanzia viongozi hadi wanachama na washabiki tumejipanga. Yani wanalolifanya Yanga sasa hivi sisi tunalijua.
Eh?
Wakifanya Yanga kitu fulani tunajua. Tumecheza na Fountain Gate wale.
Eh.
Sisi yote tuliyajua na sisi tukawaambia mtacheza na JKT.
Mliyajua kivipi?
Tuliyajua, sisi tuna wataalamu sisi bwana, tunajua bwana.
Wataalamu vipi hapo mzee wa kuteseka?
Tumesoma sisi Simba tumesoma, tunafahamu. Yani tumewasoma Yanga tukajua, na sisi tukawaambia mtacheza na JKT. Sare nao sio wamepata.
Ubaya?
Alafu sasa tena wao sare yao wao kijora.
Eh?
Wao sare yao kijora. Mshono katikati ya mgongo. Yaani mshono wao ndio ulipoanza.
Eh. Mshono huo.
Mshono wao wa sare wa kijora katikati ya mgongo yani.
Hatari. Bwana mzee wa kuteseka, tuzungumzie mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prison. Mnasemaje wana Simba? Goli 3 Binkavu. Elie Mpanzu goli lake la kwanza mechi 10 ndani tangu amejiunga na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mechi 3 za kimataifa, mechi 7 za ligi kuu ya Tanzania bara. Uwezo wake mnasemaje wana Simba?
Ana uwezo mkubwa sana. Na anaenda kidogo mdogo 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 anaingia kwenye mfumo.
Eh?
Anaingia kwenye mfumo. Mpanzu atatisha.
Eh?
Atatisha sana Mpanzu. Na Mpanzu ndo atakayechezwa rafu nyingi zaidi kuliko mchezaji yoyote Tanzania.
Katika mechi ipi?
Zozote atakazocheza kuanzia sasa hivi.
Eh?
Kuanzia sasa hivi atafanywa rafu mechi nyingi sana kuliko mchezaji mwingine wote Tanzania.
Mbona kama mmeidhamiria hivi?
Hapana, Mpanzu anajua.
Eh?
Anajua yuko vizuri.
Hebu niambie sifa 5 za Elie Mpanzu unazomuona akiwa ndani ya uwanja wa pitch akiwa na nguruma dhidi ya wapinzani.
Kwanza anajua kuwapunguza watu, wachezaji. Anaweza akachukua wawili watatu, anaweza akachukua akapiga pasi rula kabisa safi.
Kijiji.
Ana uwezo wa kwenda akafunga mwenyewe.
Huyo ndio Elie Mpanzu.
Naam.
Bwana, badala ya kujifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, akarekebisha makosa yake katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Tanzania Prison. Namzungumzia Elie Mpanzu. Wana Simba, namzungumzia Ladack Chasambi.
Chasambi.
Wana Simba hapa vipi?
Sasa tuko vizuri, yule mtoto kakaa na wachezaji wenzake na viongozi na kocha na watu wanatoa maoni yao, anasikia, akatulia. Mtoto juzi kawaambia sawa, haina shida, mimi nimeridhika kwa jinsi mlivyo nisamehe na nini. Kafanya mambo juzi, yuko vizuri, kafunga bao safi, kapewa hela kibao kapata. Na ile za Yanga hatujaziona.
Eh?
Za Yanga waliomkushanyia zile hela hatujaziona.
Zimeenda wapi?
Hatujajua. Ila sisi tunasema hivi, hakuna kitu cha maajabu tena sasa hivi duniani, vyote vimeshapita. Yanga akichukua ubingwa mara 4 mfululizo, hivyo vitu watu washachukua tayari.
Mbona kama mnajitoa sasa kwenye
Soko kwa kujitoa, maana hakuna geni tena. Simba akichukua mfululizo miaka 5, hakuna jipya, yote yashapita hayo. Haya mambo yapo yashapita. Kwa hiyo hakuna jipya sasa hivi. Tunaambia wenzetu Yanga, kikutokea kitu waona maajabu. Chasambi kajifunga, wakaona ni kitu cha maajabu. Wakati hata Ulaya tunaonyeshwa siku zote hapa wanajifunga, mtu yuko katikati ya uwanja anamrudishia goalkeeper kule, goalkeeper mpira unaenda golini. Kwa hiyo hivyo vitu sio vitu vya maajabu, mambo ya kawaida, wasifanye kwamba wao na sawa.
Ni mambo ya kawaida tu katika mchezo.
Sisi tunajua wao ni washamba sana, kwa sababu klabu yao iko bondeni kule, mpaka waje mjini wa kila kitu akijue. So leo sisi tunajua kama Yanga kwa mambo mengi kuyaona kwa mambo ya kishamba shamba hayo siku tu sio mageni, kwa sababu klabu yao iko bondeni.
Nyie mnajua?
Wakishoka bondeni cha mjini huwezi kukijua. Kwa hiyo wao wanaona mambo maajabu kujifunga.
Bwana, goli alilolifunga Ladack Chasambi anasema ni zawadi kwa mzungu Haji Sunday Manara, kwa maana katika siku aliyojifunga yeye ndiye alienda kuchapisha jezi na kuiandika neno Bugatti, then nyuma akaandika Chasambi. Amefunga, amemrudishia zawadi yake bwana.
Sisi tunasema hivi sababu Manara kila mtu anamjua. Manara aliwaambia Yanga hawana akili isipokuwa ni nani? Baba yake na mzee Kikwete.
Sawa, lakini tukashangaa na vile vile karudi kule kule Yanga, kwa sababu naye tunamjua akili hana. Kuona yeye akili kuanzia leo Manara akili hana.
Eh?
Manara naye akili hana.
Kwa nini tena?
Sikakana waliokuwa hana akili.
Manara?
Akili naye hana, kwa sababu huwezi kwenda kuchapisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake kama alivyosema Yanga hawana akili, na yeye leo naye anasema ni Yanga. Kwani sasa wewe na yeye hana akili?
Kwa ile kauli imemrudia.
Imemrudia kauli yake.
Ndo tafsiri ya ubaya ubwela.
Naam.
Ukifanya kitu
Na utafanyiwa tu.
Simba ile.
Naam.
Ni kiasi gani Simba inakukosha mzee?
Simba bwana, mimi bwana kwa kweli nisikufiche yani. Mimi Simba nishawahi kutumika hata kulala sijalala.
Eh?
Hata kulala sijawahi kulala. Na Simba ikifungwa ikitoka draw basi mimi najisikia vibaya sana ndani ya mwili wangu.
Hiyo ni namna Simba ambavyo inakukosha.
Naipenda sana Simba.
Mechi gani uliumia sana ambayo Simba aliifanya matokeo yake yalifanyika ambapo haukuyategemea ndani ya dakika 90?
Ya juzi ile Fountain Gate.
Uliumia kiasi gani?
Niliumia sana, lakini baadaye nikaona hali ya kawaida tu ya mpira. Hayo mambo yanatokezea.
Unadhani watani walizicheza mechi zenu?
Sisi tunajua kwamba kila siku, yani kwanza kila mechi tunayocheza sisi lazima isimamie. Timu nyingine inakuwa inashindwa tu.
Eh? Eh?
Timu nyingine inakuwa inashindwa. Na tunawaambia sisi wakitaka mambo kama hayo sisi tuko tayari usiku mchana. Tunangoja na mechi yao tarehe 8. Maana wao wakikaa tu tarehe 8, wakati huku kuna mechi hawajacheza. Unaona? Wao wakikaa tarehe 8. Kwa hiyo ni watu waliokuwa hawana akili, kwa sababu kwanza huwezi ukatoka Chamazi ukaruka moja kwa moja ukafika Kariakoo bila kupita vile vituo vya kwa Mkongo, unaona bwana, Mbagala, ili vile vituo ende kwa Sasa wao wanaruka tarehe 8 wakati huku bado hawajacheza, tarehe 15 hawajacheza.
Mbagala, Uhasibu Taifa. Lakini ndo macho yao yalipo na wanasema alama zao tatu ndo mnazo nyie.
Ni kitu hawana akili sasa. Kwa sababu mechi 16 nini mechi ziko 16. Sasa unasemaje ziko pointi zetu tatu ziko kwao tu? Basi ubingwa wa kwetu.
Si ndio? Eh?
Ubingwa wa kwetu.
Wao wanasema tatu mnazo nyie.
Sasa kama za kwetu sisi tuna wengine sisi nyingi tu. So mechi bado nyingi nyingi kibao zipo.
Wao wanaamini kwamba kila mchezo watashinda.
Kwanza leo wenyewe mgumu.
Eh?
Leo wenyewe mgumu leo, wajitayarishe kabisa leo. Wasije wakapata sare tena ya gauni wakaja kalalamika.
Wewe waiona hiyo?
Manake leo jana nimeshuhudia mimi mwenyewe Alikamwe yuko kwenye kituo kimoja cha habari anaongea, anasema kwamba sasa hivi wana maadui wengi. Sasa je, tunajiuliza maadui hao wametokea leo, je, wametokea nchi gani hao maadui? Kwa sababu siku zote kama Tanzania siku zote anacheza, wamechukua mfululizo miaka mitatu. Maadui hao je, walikuwa hawapo hapa Tanzania? Wametoka nchi gani? Hatujibu. Maadui hao wanatoka nchi gani? Au tayari maji ya jioni?
Kwa Alikamwe ana maadui wengi.
Anavyosema kama Yanga sasa hivi ina maadui wengi. Sasa hatujajua maadui hao kina nani, kwa sababu maadui hao timu zote 16 zimecheza miaka mitatu yote anachukua ubingwa mfululizo.
Kipindi hicho
Je, maadui ilikuwa hamna?
yeye bingwa.
Yeye bingwa, maadui ilikuwa hamna? Sasa hivi maji ya jioni yeye anaona kuna maadui. Awaambie wanachama wake na wapenzi bora ukweli. Wanachama wa Yanga sio watu wazuri.
Eh?
Alikamwe, wanachama wa Yanga sio watu wazuri.
Wanamfanyaje?
Watakuja kunyonya macho. Lilo wewe basta. Wewe yani Alikamwe, hao watu sio wazuri. Watakuja nyumbani kwako, watakuja kufuata nyumbani kwako. Watu wa Yanga sio watu wazuri bwana.
Eh? Watu wa Yanga subira hawana.
Hawana subra. Kwa sababu wewe kila siku unawaambia hivi, unawaambia hivi. Utaambia leo mechi tunashinda mkaenda draw draw. Sasa watakuwa hakuelewi.
Kuna siku atamtokea pwani.
Hiyo Alikamwe sasa msisitize sana kwa sababu tunajua kama sio Yanga basi tu anatafuta ugali.
Wengi wanazungumza kwamba Namungo kocha wao mkuu ni Juma Ramadhani Mgunda. Pengine labda kwa namna ambavyo unavyoiona Namungo, Simba anaweza kwenda kuzikusanya alama tatu katika mkoa wa Lindi, uwanja wa Majaliwa Stadium.
Sisi hatuangalii kama kuna mtu wetu, sijui kuna mwanachama, sijui kuna nani. Sisi tunapofika tunacheza mpira na upinzani unaonekana jinsi upinzani unavyokuwa na timu inacheza vizuri na matokeo yanapatikana. Sio kwa sababu eti kwa sababu kuna mtu fulani anatupa matokeo, hapana. Sisi mchezo hatuna, kwa sababu ndio maana ukatukuta wa kimataifa tunafanya vizuri. Kwa sababu gani? Hatuna ujanja ujanja huku.
Kwani kuna timu zina ujanja ujanja?
Sina ujanja ujanja ndio. Sasa wewe nakwambia Wanaingia finali, robo finali hawajaingia. Wanafika finali, robo finali hawajaingia. Sasa si ujanja huu? Walizani watatoa pesa, wataendelea.
Bwana, nikimaliza na hili, mnaona dalili za Simba kuwa bingwa kombe la shirikisho?
Na mswadakta hilo. Tunamuomba Mungu sana sisi. Na tumejipanga, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe wepesi huo, tulete ubingwa hapa Tanzania.
Sasa unafikiri ubingwa ukishafika katika ardhi ya Tanzania, wapinzani wenu watakuwa na hali gani?
Watavunja timu. Watavunja timu. Hawana jingine. Watavunja timu, wataunda timu nyingine.
Na nyinyi mko tayari kuona wavunje timu?
Sana. Tuko tayari. Tutafurahi sana, tutafurahi kabisa.
Neno lako lolote kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, unawaambia kitu gani?
Tuisapoti timu yetu sana kwa wingi. Inapocheza popote lazima tufike. Na kama hatujafika huko, basi tuhakikishe kwenye vibanda tuisapoti. Vibanda umiza, tuisapoti waje kwa wingi kama kawaida, tuisapoti timu yetu ifanye vizuri.
Shukrani sana mzee kuteseka.
Asante sana bwana. Shukrani.